Wimbo mwingine, kiongozi tuongoze.
Hallelujah.
Katika usiku wa manane aliomba sana, akatokwa jasho kama damu, akasema, E Bwana, ikiwa yawezekana, kikombe hiki kiniepuke, isipowezekana, Bwana ninakuomba mapenzi yako yatimizwe. Katika usiku wa manane aliomba sana, akatokwa jasho kama damu, akasema, E Bwana, ikiwa yawezekana, kikombe hiki kiniepuke, isipowezekana, Bwana ninakuomba mapenzi yako yatimizwe. Je, waomba kila saa ameacha unamuomba Mungu ahadi zake? Maombi ndiyo silaha ya kumshinda mwovu. Kesha daima, asema Bwana. Je, waomba kila saa ameacha unamuomba Mungu ahadi zake? Maombi ndiyo silaha ya kumshinda mwovu. Kesha daima, asema Bwana. Katika maisha yetu sote twapaswa omba sana, roho zetu radhi bila dhaifu, kwa maombi na sala waweza zungumza naye Bwana, maombi yako ayatimize yasiyowezekana. Bwana ukimuomba kwa nguvu zake atatimiza. Katika maisha yetu sote twapaswa omba sana, roho zetu radhi bila dhaifu, kwa maombi na sala waweza zungumza naye Bwana, maombi yako ayatimize yasiyowezekana. Bwana ukimuomba kwa nguvu zake atatimiza. Je, waomba kila saa ameacha unamuomba Mungu ahadi zake? Maombi ndiyo silaha ya kumshinda mwovu. Kesha daima, asema Bwana. Je, waomba kila saa ameacha unamuomba Mungu ahadi zake? Maombi ndiyo silaha ya kumshinda mwovu. Kesha daima, asema Bwana. Je, waomba kila saa ameacha unamuomba Mungu ahadi zake? Maombi ndiyo silaha ya kumshinda mwovu. Kesha daima, asema Bwana.
Basi tumepata shuhuda nyingi. Watu wengi wanataka kutoa shuhuda, lakini bado pia programu nyingine inaendelea kesho.
Tumepata taarifa kupitia mitandao muda mfupi tukiwa tunaendelea hapa, kuna ajali imetokea mahali fulani katika mji wetu wa Shinyanga. Mtu mmoja amepondwa na jengo la kutunzia taka pale Nguzo 8. Ni Mtanzania na hali yake sio nzuri. Amekimbizwa hospitali ya government pale. Tunaguswa kwa sababu ni mwenzetu, mwenzetu kwa maana ya Mtanzania. Kwa nafasi hii sasa tuombe, maana lieni na hao wanaolia, ombeni kwa hao wagonjwa na Mungu atafanya maajabu. Nimwalike mwinjilisti Chibore kama yuko katikati yetu aje ili tuweze kuomba ombi maalum kwa ajili ya huyu ndugu yetu. Mwinjilisti Chibore kama yuko katikati yetu, tafadhali.
Tumrudishie nini Bwana kwa ukarimu aliotutendea? Ilikuwa tarehe 4 mwezi wa 10, tulikuwa tukitokea Kahama na bahati mbaya sana tulipata ajali. Ajali ilikuwa mbaya, lakini tunamshukuru Mungu kwa sababu Mungu alituepusha na mauti. Tuko mbele yenu, tunamshukuru Mungu tukisema Mungu ni mwema. Mungu ametuheshimu sana na hatuna cha kumrudishia ila ni kumtumikia. Tumeahidi mwaka huu wa 2020 tutamtumikia Mungu kwa mioyo yetu yote. Unasemaje Esther? Asante.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Napenda kuongea neno moja tu. Baba mchungaji siku alipokuja kunitembelea nyumbani, kitu ambacho nakikumbuka aliniambia, naomba nikiseme. Aliniambia kwamba tusihuzunike kwa ajili ya ile gari limeharibika, lakini mioyo yetu iko salama. Na akaamini kwamba, akaniambia iko siku Mungu atatenda miujiza, utapata gari jingine, lakini aidha liwe jeupe au jeusi. Lakini napenda kumshukuru Mungu, nimepata gari jingine, ni rangi ya blue la Omo, new model. Asante.
Kidogo watu wa Bwana. Tumeuona mkono wa Bwana, tumeuona mkono wa Bwana, haleluya. Tumeona. Nimeingia chakani. Yaani watu mmechoka hivi. Natamani kwenda mbinguni, natamani kwenda mbinguni, natamani kwenda mbinguni kwa Baba, natamani, oh natamani, oh natamani. Rafiki Yesu, jioni tena hii tunakuja tu tusemezane nawe kwa tafakari fupi. Shuka we kati yetu, ni kupitia jina takatifu la Bwana Yesu Kristo, amina. Ninamshukuru Mwenyezi Mungu anayejua kuwaadabisha wanadamu warudi kwenye mstari. Miaka mitatu iliyopita nilidhamiria kabisa kwa maisha yangu yote kwamba sitakuwa mchungaji wa mtaa. Na kwa sababu Mungu amenijalia vitu mbalimbali, nikaamua kufanya maisha ninayoyajua kwamba haya yanaweza kunifanya nikatoboza.
Mwaka 2020 ni kwa rehema za Bwana tu. Rafiki, hebu twende tuone mambo machache. Nao watu wanawakilisha kundi kubwa la watu ambao pamoja na mambo makuu Bwana aliyowatendea wamekuwa wakiendelea na maisha ya shukurani kwa Mungu kana kwamba hawajawahi kutendewa nini? Halo? Yaani shukurani zao kwa Mungu pasta ni kama hawajawahi kutendewa yaliyo nini? Halo? Yaani unavyomshukuru Mungu, kuimba unaimba kistaa, wakisema kila kitu, yani unataka uwe ni mtu wa kubembelezwa bembelezwa, yani utafikiria Mungu ni bwana mdogo fulani hivi, yani unayeweza kupiga naye kama zile ambazo watu wanazipiga kwenye harusi. Mnazijua eh? Si mnazijua zile ambazo watu wanazipiga zile? Mnazijua eh? Yani unamwona Mungu ni kama yule unayeweza kumpiga twist alafu baadaye mkaenda sawa. Halo? Yaani huyu Mungu tunamshukuru kama mtu ambaye hajawahi kututendea makuu maishani. Hebu rafiki, twende kwenye hizo slide za chini. Hii nayo sijaipenda sana. Katika familia nyingi.